Hali yako? Tarehe 30 mwezi wa kwanza 2020, ndugu katibu mkuu, ndugu viongozi, ndugu wanachama mliohudhuria katika hafla hii, mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2020 majira ya saa 3:45 asubuhi walipita vijana wa CCM wakitokea katika mazoezi ya maadhimisho ya sherehe za miaka 56 ya Mapinduzi katika uwanja wa Amani kuelekea Kiembe Samaki wapatao zaidi ya vijana 200. Vijana hao walivamia katika baraza yetu hii ya Msumbiji iliyopo hapa katika jimbo la Mwanakwerekwe wilaya ya Magharibi B ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi na kufanya uhalifu na uvunjifu wa amani wa kushusha na kuondoka nazo bendera zetu mbili za chama cha ACT Wazalendo. Kwa masikitiko makubwa, tukio hili lilitokea ikiwa linashuhudiwa na jeshi la polisi waliokuwa wakiwasindikiza vijana hao kwa defender ya polisi. Pamoja na uchache wa wanachama wetu waliokuwepo wakati wa tukio, lakini walikuwa watulivu na kuheshimu sheria za nchi, hawakuweza kujichukulia sheria mikononi mwao. Tukio hilo tulifika katika kituo cha polisi cha Mwanakwerekwe na kutaka kutoa taarifa ya kutokea kwa kadhia iliyojitokeza, na ndipo tulipojibiwa na OCS wa kituo cha Mwanakwerekwe kuwa jambo hili yeye hana uwezo nalo, bali tuende katika ngazi za juu za kipolisi ili aweze kushushiwa yeye maagizo. Kwa kutambua wajibu wetu, tulifanya hivyo kwa kumwandikia barua OCD wa wilaya Magharibi B yenye reference number ACT WZL stroke M stroke M stroke M stroke MG stroke 007. Na baada ya kufanya hivyo, ilipofika saa 3:30 usiku tulipigiwa simu kutoka ofisi ya OCD wilaya Magharibi B iliyopo Mazizini ikitutaka kufika katika kituo cha polisi Mwanakwerekwe ili tuweze kuruhusiwa kufungua taarifa yetu. Tulipokea taarifa lakini kwa mujibu wa muda ambao wametupigia sisi hatukuweza kufika wakati huo, bali tuliahidi kufika asubuhi ya siku ya pili. Baada ya mashauriano na viongozi wa kitaifa, tulikubaliana kwamba tusikurupuke tu, bali tuende kwa mujibu wa taratibu, na kwa kuwa sisi tuliandika barua na wao tusubiri watujibu kwa barua, then ndio tuweze kwenda kufungua taarifa yetu. Lakini baada ya siku mbili kupita, tulipokea agizo kutoka kwa ngazi za juu za chama iliyotutaka kufika katika kituo cha Mwanakwerekwe ili kuweza kufungua taarifa yetu hata kama hatujajibiwa barua yetu na jeshi la polisi. Kwa kutekeleza agizo hilo la chama, tulifika tena katika kituo cha polisi cha Mwanakwerekwe na kuweza kufungua taarifa yetu ambayo ilipewa RB namba MW/RB 89/2020 ya tarehe 11 mwezi wa kwanza 2020. Baada ya kufanya uchunguzi, tuligundua kuwa vijana wale waliokuja kufanya mavamizi katika baraza yetu hii ya Msumbiji na kufanya kitendo cha uhalifu, kuzishusha na kuondoka nazo bendera zetu za chama, walikuwa wameweka kambi katika skuli ya Kiembe Samaki ambayo ipo karibu na kituo cha polisi cha Mazizini. Kwa ndani ya barua yetu tulieleza tukio zima jinsi lilivyotokea, na kwa kuwa vijana hawa walikuwa wakisindikizwa na jeshi la polisi, kwa nia njema tulitarajia kwamba kuwe kumeshachukuliwa hatua za kisheria ili kukomesha vitendo hivi ambavyo ni vya uvunjifu wa amani, na hasa ukizingatia kwamba kwa sasa tunaelekea katika zoezi la uchaguzi mkuu wa 2020. Hitimisho, kwa tukio hili lililotokea inaonyesha wazi wazi kuwa jeshi la polisi halina uwezo wa kufanya haki na tayari linajiegemeza katika uvunjifu wa amani ya nchi. Naomba kuwasilisha. Imetolewa na Salim Ali Hamisi, kaimu katibu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa
Aje kufungua, aje kuzindua. Mkaribishe aje kuzindua kwanza, afu tena ndio
Naomba nimkaribishe katibu mkuu ili aweze kuzindua, halafu baada ya kuzindua hili zoezi letu la upachikaji wa bendera aje atupe mawili machache na kuweza kumaliza shughuli yetu. Karibu.
Kulia.
Mama kulia hii.
Mmoja mmoja.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
kweli na uwazi.
Chukua hatua.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
kweli na uwazi.
Chukua hatua.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
kweli na uwazi.
Chukua hatua.
Shusha tanga,
Pandisha tanga, inaendelea.
safari alipo.
Tupo.
Ni wanachama wa ACT Wazalendo na baraza yao wanakaa wakibadilishana mawazo, ni ya mazungumzo. Kwa hivyo vitendo hivi vya uvunjifu wa amani, vitendo vya ukataji wa bendera hivi kwa upande wa Zanzibar, yani Unguja na Pemba, vimekuwa vikizoeleka kufanyika mara kwa mara, na tunakuwa tunaripoti kwenye vyombo vya dola, lakini mwishowe hakuna hatua inayoweza kuchukuliwa. Ukiangalia mkoa Mjini Magharibi yametokea, ukenda mkoa Kusini kumetokea, ukenda mkoa Kaskazini kumetokea, na juhudi zote wanachama wetu, viongozi wetu wanachukua kuarifu, lakini hakuna linalotokea. Kwa hivyo tunachokozwa sana, lakini bado wanachama wetu hawataki kuchokozeka. Sasa hivi vitendo kama hivi vinaweza kutupelekea katika hali ngumu, hali mbaya kabisa, hali ya kuleta matatizo. Simbachawene ameapishwa majuzi. Nafikiri Mheshimiwa Katibu Mkuu utatumia fursa hii licha kuzungumza hapa na kutoa maelekezo, lakini iko haja kutuambia hatua ulizozichukua baada ya kuarifiwa juu ya bendera hizi na hatua ambazo utazifuata, kwa sababu hata kumuona waziri basi ni nafasi ya kumweleza jinsi gani jeshi la polisi kwa upande wa Zanzibar lilivyoelemea katika upande wa Chama cha Mapinduzi. Karibu.
Kwanza leo na kesho.
Shusha tanga, safari.
Pandisha tanga, inaendelea.
Ndugu viongozi wa chama makao makuu, ndugu viongozi wa chama mkoa wa Mjini Magharibi, ndugu viongozi wa Mwanakwerekwe, baraza ya Msumbiji Mwanakwerekwe, na viongozi wa jimbo la Mwanakwerekwe, ndugu viongozi wa baraza ya Msumbiji, ACT Wazalendo.
Baraza ya na viongozi wa na viongozi wa jimbo la
Taifa kwanza, leo na kesho.
Asanteni sana kwa kunikaribisha kwenye baraza yenu. Nimefurahi sana kuwaona kama wanachama na kwamba mnaendelea kushiriki na kukiendeleza chama cha ACT Wazalendo. Poleni kwa changamoto iliyowapata. Sisi kama makao makuu tulipata taarifa ya swala hili na mara moja tulishughulika kwa kupeleka malalamiko yetu kwa msajili wa vyama vya siasa, na hapo hapo tuliambatanisha nakala iliyopelekwa kwenye makao ya polisi Zanzibar, lakini mpaka leo msajili hajaweza kutujibu swala lolote. Ni nia ya ACT Wazalendo kuendelea kuheshimu sheria za nchi na pia kuhamasisha wanachama wake kuendelea kuheshimu sheria za nchi. Lakini pia tunawaelekeza wanachama wetu wawe walinzi wa maeneo yetu ili kuhakikisha kwamba hatuchokozeki na maeneo yetu hayaharibiwi. Kwa waziri mpya wa mambo ya ndani Mheshimiwa Simbachawene kwamba awe mwangalizi wa kutenda haki kwa vyama vyote vya siasa. Vyama vya siasa tumekuwa tukinyanyasika, tukichokozeka, tukivurugiwa mikutano yetu, tukisimamishwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini wenzetu wamekuwa wakiendelea hivyo kwa uhuru mkubwa kabisa. Kwa hiyo tunaomba achukue dhamana yake na aangalie kwamba ni haki kwa vyama vyote vya siasa kuwa na maeneo yao, kuheshimu bendera zao, alama zao bila upendeleo wote na bila kulea vikundi vya watu ambavyo vinataka kuvuruga haki na haki ya watu kuwa na uhuru wa kushiriki kwenye siasa na kuchagua chama cha siasa ambacho wamekipendelea.